Pambilano-Binti Stumai. I wish you all to the wishes. Ah. Alizaliwa katikati ya mji kasoro bari, kwenye familia moja kitajiri, mali za kifahari, majumba, magari, yenye watoto wawili na yeye ndo alikuwa wa pili. Julikana kama Binti Stumai, akili nyingi na wazazi wenye mshiko, pendwa sana sababu alikuwa wa mwisho, na kila alichotaka alipata, haikuwa ishu. Siku zikapita na maisha yakasonga, bila kujua nini kitachotokea. Kumbe ni kifo wazazi kinawakumba, yote yalowota Stumai yakapotea. Ndugu akateka zile mali za familia, maisha ya huzuni yakazidi kumwingia, kibaki mpweke asijue nini fanya. Dada yake alikufa na chanzo ni ngono zembe. Stumai, so sad to feel such a feelings. I wish you the best wishes. Yeah. Siku chache mbeleni baada zazi kupoteza maisha, baki mpweke moyoni akinung'unika, akikumbuka maisha safi yalopita. Chanzo ni nini na wapi msaada utapotoka? Ndiyo mawazo nayomjia kwenye kichwa, kwani Mungu uko wapi? Mbona kama umenisusa? Hivyo ndivyo sauti yake ilivyosikika, akikufuru kutaka kujitoa maisha. Usikate tamaa, kaza mama, ina mwisho hiyo safari sofa. Leo Stumai amebaki kwa beki tatu kwenye jumba la Msomali mwenye pesa chafu, anatumika hana haki kama mfungwa, kav kav nonsense bila kinga, sharapati yekutwa twanaomba ngono, kinyume na maumbile na mwisho amepewa gono.
Go father, never give up. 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 Go father, never give
And each moment you pass on, try to ask dear Lord for the better luck.
never give up. Go father, never
It's to my dear my, usijali, wazoea tu hizi vitu.
Go father, never give up. Go father, never give up. Go father, never give